Barabara kabisa. Ni mimi dokta wako Mama Pipi na kati ya Sinza Madukani. Karibu tukuhudumie mteja wetu, karibu wewe mteja utoroke uje hapa Sinza Madukani tuje kukupa huduma nzuri. My dear, kwa karne ya sasa hivi hakuna mtu anapaka vitu kwenye uso wake, kwenye ngozi yake kiolelaolela bila kujua ngozi inataka nini. Na ndio maana unavyopaka vitu kiolelaolela utatoka knuckles, utatoka ma pimples ambazo ni chunusi nyeusi, chunusi. Kwa hiyo tumekuletea mashine kwa ajili ya kuja kupima. Hata kama uhitaji product zetu, basi tutakupima kwa shilingi 30,000 tu, na wewe ambaye unanunua product kwetu tutakuchaji asilimia chache tu za Dr. Nesi wetu ambaye anakuhudumia hapo na kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale kwenye mashine yetu. Mashine inahitaji service na kadhalika. Of course tungewapima bure, lakini wa bure sina bure alishakufa, na usikubali vitu vya bure. Karibu sana tukuhudumie. Tuna sabuni tofauti tofauti na mashine yetu itakwambia unahitaji sabuni gani. Tuna serum tofauti tofauti, mashine yetu itakwambia unahitaji serum gani, lakini pia kuna krimu tofauti tofauti. Una ngozi ya mafuta tutakwambia, una ngozi kavu tutakwambia. Karibuni sana, karibu tuwahudumie, na wateja wa online pia tunawahudumia, na wa mikoani, mikoa ambayo haina mawakala. Yes, hello. Salama dia, karibu WOLPER Store. Yes. Yes, kwa hiyo hapa ninachukua information za mteja wetu kwa sababu tumeshaamua hatuwezi kumpa mteja mwenye allergy au mwenye tatizo lolote kwenye ngozi yake product bila kumpima, na hivi ndo nachukua maelezo yake taratibu kwa ajili ya kuelekea kumpima ngozi mteja wetu, tujue ni kitu gani anatakiwa kupewa. Na uzuri wa product zetu kwa kuwa ni dawa, baada ya siku 3 zinaanza kuonyesha matokeo. Please kaa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, karibu tuendelee kukuhudumia. Leo niko na mtoto wangu na mwangalia ngozi yake. Baada ya hapo nitamwambia ni kitu gani anatakiwa kutumia, ni sabuni gani, ni cream gani na ni serum gani. Na kukumbusha tu product zetu hazichubui bali zinatibu, ni afya kwa ngozi yako. Karibu tukuhudumie, karibu tupime ngozi yako. Ushawahi kupima allergy yoyote labda hospitali?
Hapana, niliwahi kupima lakini muda kidogo niliambiwa na allergy ya samaki.
Ah, allergy ya samaki. Products ambazo umeshatumia utaniandikia hapo.
Kwa ajili ya samaki?
Product ambazo umesha kutumia.
Like,
Yes, lakini pia mbali na product, baada ya kuacha kula samaki, nataka kujua kuna reaction yoyote ambayo umeendelea kuipata au ni ile ile samaki tu ndio ina allergy, sababu wengine wana allergy na chipsi, mafuta sometimes. Team Welsha, jamani, hizi ni product za Welsha, product zetu. Una tatizo sugu la kuwa na dark spots, una tatizo sugu la kuwa na michirizi, una tatizo sugu la kuwa na weusi sehemu yoyote ya mwili wako, especially katikati ya mapaja, kwenye makwapa, basi product zetu dada, mama, zinaenda kukurudisha hewani. Shoga yangu, mwanamke ngozi bwana, unakuwa na product, bafu lako linasemaje? Bafu lako linaongea nini? Tuna shower gel, shower gel ya Welsha, eh? Hii ni bronzer matata kabisa jamani, naomba uone huu mzigo, naomba uone, angalia mzigo huu, eh? Imagine bafu lako linakuwa na shower gel kama hii, ni nzuri, Inatoa michirizi, inatoa michirizi ile ya kijani ambayo imesababishwa na mafuta makali, lakini pia ina anti-age, inang'arisha, inakutakatisha. Ukitoka hapo, kama una mafuta yako ya oil, una turmeric wash yako haya. Kama we ni mpenzi wa lotion, unapaka, unayeya. Mambo ni moto, mambo ni mazuri. Na kukumbusha tu we mama mjamzito, usichoke, tengeneza ngozi yako shoga yangu. Umetoka kujifungua, tengeneza ngozi yako. Na hizi ndo product zetu pendwa za wamama wajawazito na waliotoka kujifungua. Chukua mafuta yako, singwa dada. Chukua shower gel yako, singwa dada, shower gel na scrub. Unataka nini tena? Toa weusi wa uzazi, toa ukurutu wote wa uzazi, pendeza. Kuna watu wao kazi yao ni kudamshi tu, hawataki kupoa. Yaani ngozi zao wanataka ziendelee kuwa nyeupe vile vile, hawataki kabisa. 5 days, my friend, 5 days. Kuna mtu ana tabia ya kuwa, sio tabia, bali kuna mtu tu amejaliwa au amepata hasara kama sio bahati, kupaka lotion usoni mwili mzima, anatakata mguu na ukuta mweusi. Hichi kizigo tunakumixia na booster. Nyanyuka nyumbani kwako, njoo taratibu, njoo chukua lotion yako, ina vitamin C. Shogangu, mguu mweusi, unasikia aibu kuvaa vitu vifupi, njoo chukua jambo lako. Mwambie nataka shower gel, nataka vitamin C, nataka turmeric na booster nikadamshi. Hizi seti, mguu wako haujatakata. Naacha kuuza product. Karibu tukuhudumie. Wolsha, unavyoingia sivyo unavyotoka. Unapotaka na sisi tunataka. Naomba uje upendeze, naomba uje utakatishe ngozi yako. Ni rangi moja tu, rangi ni moja. Karibu sana.
Yes, leo ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa tasnia kwa ujumla. Poleni ndugu jamaa na marafiki. Kama ilivyo ada, vitu vinatokea na mambo mengine lazima yatokee, na mimi niko ofisini kwangu tayari, nimetoka kumsindikiza mwenzangu safari yake ya mwisho. Nikukumbushe tu ndugu unayenisikiliza na kuniona, kifo ni fumbo. Tuendelee kumwomba Mungu wetu, kumtumikia Mungu wetu, lakini pia tukumbuke kupendana, upendo, tukumbushane kumrudia Mwenyezi Mungu, tukumbushane ibada na kadhalika. Niko hapa kuendelea kuwahudumia wateja wangu na wakaribisha, niko dukani na nakukumbusha tu kwamba tuna product aina mbalimbali. Kwa nini tuna sabuni aina tano na si moja? Kwa sababu kila binadamu ana ngozi yake. Kwa nini tuna lotion tofauti tofauti? Kwa sababu kila binadamu ana ngozi yake na serum na kadhalika. Kuna watu wana ngozi kavu, kuna watu wana ngozi ya kunyauka, lakini pia kuna watu wenye ngozi ya mafuta. Product zote hizo tunazo. Karibu tukuhudumie, karibu tupime ngozi yako ili tuweze kukupatia product nzuri. Tuko Sinza madukani, tunatuma popote, na next week tunaanza ziara ya kwenda mikoa tofauti tofauti. Karibuni, asanteni kwa sapoti. Wabilahi twafik. Oh, only God. Yes, tunaendelea kama nilivyosema, tuko dukani tayari kuendelea kuhudumia wateja wetu. Huyu ni mteja wa nyumbani, nimekuwa nikihudumia ngozi yake kwa muda sasa.
Lakini nilivyokutana naye leo nikamwambia sura yako, ngozi yako imeharibika. Na mara nyingi ukiwa una change kutoka mkoa huu kwenda mkoa huu, inawezekana ngozi yako ikabaki hivyo hivyo au ikabadilika, kwa sababu kila mkoa una weather yake. Na ndio maana wateja wangu wa Dodoma, wateja wangu wa Mbeya huwa wakifika kwa mawakala nawaambia kabisa wakupe kitu fulani, wakupe kitu fulani, kwa sababu tayari najua kwenye baridi anatakiwa apake hichi, kwenye vumbi anatakiwa apake hichi na kadhalika. So nimeshamaliza kumtibu, amini kumpima ngozi yake, na hizi ndo product ambazo nimempangia yeye kutumia, kuanzia sabuni, scrub na krimu. Nimemstopisha pake serum kwa sasa hivi kwa sababu ngozi yake haihitaji serum, inahitaji amalize tiba, alafu akimaliza ndo aanze kupaka vitu vya moisture. Atoe kwanza mafuta, atoe hizo acne kwenye ngozi yake na atoe hayo madoa yote, then after ataendelea na serum na vitu vingine. Karibu sana tukuhudumie, karibu tupime ngozi yako, karibu tuijue ngozi yako ili tuweze kukupa bidhaa iliyo bora na inayofaa kwenye ngozi yako. Karibuni sana, tuko Sinza Madukani, very soon na kuja kwenye mkoa wa mteja wangu. Jamani, huyu ni mteja wangu kutoka mbele mbele. This week bwana, nimepata neema sana kutembelewa na wateja wangu ambao huwa na service wakiwa huko, lakini wakiwa Tanzania wanakuja kunitembelea kama hivi. Na huyu ni mkwe wangu bwana kwa sababu mumewe anaita Paskali, na unajua Paskali ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo huyu ni mkwe wangu, lakini pia ni mteja wangu, na product zake ambazo tumempima of course kwenye mashine yetu, na tumejua ni kitu gani, upungufu gani huko kwenye ngozi yake, na tumempa product, perfect product. In 3 days ataanza kubadilika. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuna product nzuri sana za kuweza kuwabadilisha wateja wetu, na ndio maana wanaenda wanarudi. Kwa hiyo thank you so much.
Thank you guys.
Mkwe wangu. Asante sana mkwe wangu, karibu sana sana.
Tunasubiri tajiri sasa.
Umeona eh?
Check out. And napeleka na hii pia.
Yes.
Hajaingiza hii kwenye nani?
Hiyo hajaingiza, ngoja ataingiza.
Wateja wangu wa Dodoma, najua sehemu zenu hizo mnazoishi jamani, mpauko ni mwingi. Samahani, Ashakum si matusi. Nilikuja Dodoma siku 3 nikapauka, nikasema nikienda kuchukua product lazima niwaletee kitu cha kunyorosha ngozi yako. Basi wateja wangu wa Dodoma na sehemu zote zenye baridi, Mbeya, Moshi, Arusha, mzigo wenu huu hapa jamani. Hii ni organic oil, ni shilingi 30,000 tu. Unaweza ukapaka wewe na mister na familia yako yote. Ni kuanzia usoni mpaka mwilini, ni body oil. Turmeric cream. Hii ni mpya, lakini nataka nikuonyeshe hii ya kwangu ambayo sijaitia booster, ila ndo nataka niweke booster. Hii ndo nataka niweke booster ili nichachuke kidogo jamani. Umeona? Kama kitu ya kula jamani. Umeona maneno haya? Kama kitu ya kula. Hii inaitwa turmeric wash. Ni krimu ya turmeric. Krimu yetu ya turmeric ina brighten skin, yani inakung'arisha, inakuletea ung'avu, lakini pia ina moisturizer, ina remove acne, inatoa vitu vingi sana na kurudisha ngozi yako katika uhalisia, yani inarudisha ngozi yako iliyoharibika. Lakini pia wewe mwenye ngozi kavu inakuletea unyevu kwenye ngozi yako. Sasa na kuonyesha jinsi gani unaenda kuchanganya booster zako. Jamani, sikwambii uchukue booster zenye kemikali kali, sikwambii uchukue booster Ili mradi booster, nakwambia uchukue booster ya Wolsha uchanganye kwenye krimu yako. Booster zetu hizi hapa mbili. Booster zetu mbili hizi hapa naweka. Nachukua na booster hii nyingine, hii hapa, nafungua naweka. Hizi ni booster mbili nimeweka kwenye cream moja kwa yule mtu anayetaka kuchachuka, lakini nakukumbusha uchanganye na kijiko cha plastiki au cha mbao, usitumie kijiko cha chuma ili kuweka mchanganyiko wetu vizuri. Jamani, hii ni krimu na booster yake. Jamani, mambo ni moto, kitu kama ya kula. Naomba uzoom uwaonyeshe mambo yalivyo, kitu kama ya kula. You can see jamani, harufu yake sasa. Unaona jambo hilo, unaiona hii? Nimeweka booster mbili, harufu yake asikwambie mtu. Ulala, ni nzuri mno. Naomba uje uchukue krimu yako uende ukapendeze. Cream ni shilingi 45,000, booster yako moja ni shilingi 5,000, kwa mbili ni shilingi 10,000. Mambo ni moto, mambo ni mazuri. Ni mwaka wa kuwa na ngozi safi. You're welcome baby. Jamani, hichi kitu kama unavyokiona, Umeona eh? Nimemaliza hapo. Baada ya hapo, chini kabisa ya nyayo zangu napaka mafuta ya farasi. Jamani, napaka mafuta yangu ya farasi. Jamani, mambo ni moto, hakuna gaga, hakuna kuwa na ukavu, lakini pia hakuna kupasuka. Sasa kama wewe ni mtu ambaye ngozi yako inapasuka pasuka, basi hii unaweza pia kuipaka juu ya ngozi yako. Mdomo wako ni wa kupasuka, unaweza pia ukaipaka kwenye mdomo wako. Karibu sana product za Wolsha, lakini leo niko tayari kwa ajili ya kukuambia na kukuelekeza jinsi ya kutangaza booster zetu na product zetu. Karibu sana, karibu tumia product za Wolsha. Na kukumbusha tu kuna turmeric na kuna turmeric Wolsha. Karibu upendeze, karibu udamshi, cheki ngozi, nata na ngozi, nesa na ngozi, tamba na ngozi yako.